Kuna bwana aitwa Abdullah ibn Muhammad asema, nilitoka kwenye safari za kivita katika wakati wa ghazawati za Kiislamu, nikashika upande wa bahari, nikaendelea na safari yangu, nikafika mahali kuna kijibanda hivi, nikasikia sauti ya mtu yuwaomba akisema, Allahumma auzi'ni an ahmadaka hamdan ukafi'u bihi shukra ni'matika allati an'amta biha alayhi wa faddaltani ala kathirin mimman khalaqta tafdila. Huyu Abdullah ibn Muhammad asema, nikamsikia mtu yuwasema dua hii, ewe Mola, niwezeshe mimi kukushukuru neema ulionineemesha wewe na ukanifadhilisha kuliko viumbe vingi, ukanifanya bora kuliko viumbe vingi ulivyoviumba. Asema ikabidi niseme ni nani huyu anaiomba dua hii kwa nguvu, kwa hamu? Unamsikia anaomba huku kama mtu yughalia. Ana neema gani huyu mpaka akawa aomba dua hii na akiwa na shaki hili kwa ajili ya Mola wake? Asema nilipokaribia kufika kwa yule mtu, nikamkuta yule mtu kwanza pale alipo yuko kwenye hema lililozeeka, hawezi kuondoka, hana mikono. Mtu alikuwa akiomba na raha, yualia mbele ya Mola, ewe Mola, nipe nguvu nikushukuru kwa neema hizi ulizonineemesha. Allah ni kwa kule kunifanya mimi ni bora kuliko viumbe vingi. Hana mikono, amekatwa miguu, hana miguu. Yule bwana hasikii wala haoni. Huyu aomba dua hii, alafu wama lahu min jariha tanfau illa lisan, wala hana kiungo chochote isipokuwa ulimi tu. La ilaha illallah. Neema tulizo nazo sisi, tujiulize kwa siku unasema alhamdulillah mara ngapi? Hana kiungo isipokuwa ulimi peke yake. Yule bwana mshangao ukampiga, akasema haiwezekani, sitopata sehemu. Faqala Abdullah, wallahi la atiyanna hadha rajul wala as'alannahu, lazima nimuulize huyu ana neema gani huyu? Asema nikamsongea yule bwana nikamwambia, hebu niambie wewe hivyo ulivyo na dua hii unaoomba Allah akupe uwezo wa kumshukuru kwa neema, una neema gani? Asema wewe una akili kweli? Waonaje Allah tabaraka wa taala haya majabali angeyaporomosha yakanisaga mimi ningekuwepo? Asema akamwambia hungekuwepo. Akamwambia huko mbinguni, zilioko mbinguni zikateremshwa nyota moja tu inaweza kuniunguza. Akamtajia kumwonyesha hii bahari iliyo karibu, maji yakasogea tu, sina mkono wa kuogelea, nishakufa. Hizi ni katika neema alizonipa Allah tabarak wa taala, lakini imezidi kuwa neema yangu kubwa kule Allah kunijalia nina ulimi wa kumshukuru kusema alhamdulillah. Jamani, hana mikono, hana miguu, hana macho, hana masikio, kwa ulimi anaona ana neema kubwa kwamba anapata kumtaja Allah tabaraka wa taala. Sisi tuliobeba neema hizi, mbona hatulali mpaka kwa vidonge? Mawazo haya yametoka wapi? Una dhiki gani wewe mpaka ukazisahau neema za Allah tabaraka wa taala? Asema nikakosa jibu, ikawa amenipa mtihani, najilaumu kwamba mimi kama huyu anamshukuru Allah, mimi ataka nimshukuru mara ngapi? Nikaamua kuondoka. Akanambia, njoo ya Abdullah, e mja wa Allah, hebu njoo. Mimi nina kijana katika neema ya pili, kuna kijana ndiye hunihudumia, unapofika wakati wa swala huja akanitawadhisha, na kuna wakati jioni huja akanilisha. Hebu leo ni tatu sijamuona, ina maana siku tatu hajala. Hebu nitafutie huko nje, manake ninafanya wasiwasi. Asema sikufika mbali, nikapata yule kijana ameliwa na mbwa mwitu, na huyu ndiye mwanawe wa pekee. Asema nikarudi natafuta namna ya kumweleza, nitaanza vipi? Nikamwambia, Unamjua Nabii Allahi Ayub? Akanielezea habari zote zilomfika Ayub, akasema ndiye mfano wa subira katika maisha yetu, na wala usiniambie kitu, inna lillahi wa inna ilaihi, najua yamenifika ambayo hayamfiki Ayub, nishaelewa mwanangu amefariki. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu na yeye akakata. Haya ni mifano iko katika vitabu vyetu, utajiri wa elimu zetu, ili kujua kwamba wewe ulivyo, wallahi uko kwenye neema nyingi, unatakikana umshukuru Allah tabaraka wa taala.